Komesha kiburi, utawale akili zangu, Bwana niongoze, uifundishe roho yangu habari za mbingu, sikizeni kizazi changu, Bwana anaishi. Haya, some. Itabidi turudi kwa class, mimi na wewe tuko serious. Good night. Good night mzima tunapiga.
Moja ambaye anaitwa Zerubabeli. Neno linasema ya kwamba ilipofika majira yale, Roho wa Bwana akashuka ya juu ya Zerubabeli, akamuuliza Zerubabeli, ni nini unachoona mbele zako? Akamwambia Bwana, kile ninachoona, ninaona milima iliyo mbele yangu. Baba akanena na Zerubabeli, akamwambia Zerubabeli, mateso na haja zimekuwa nzito, anga imekuwa nzito ndani yako, mateso na aibu imekuwa nzito, lakini Bwana akamwambia Zerubabeli, sikia, huenda mbele zako unaona milima ambayo imekuwa mizito. Akanena na Zerubabeli, akamwambia Zerubabeli, sikiliza habari ya Bwana, milima iliyo mbele yako inaenda kung'olewa, milima iliyo mbele yako inaenda kuondolewa. Na habari ya Bwana ikajia ikamwambia Zerubabeli, atobasa gukua moyo Zerubabeli, aseng'encho amang'ana ayo yaroche amang'ana ayo korosi waro. Na kwa hivyo neno la Bwana likamtia moyo Zerubabeli akiwa analia, anaambiwa usikufe moyo, haya yataondolewa, si kwa fedha wala dhahabu, lakini kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Nimekuja ninene na mtu mmoja jioni ya leo, nikueleze jambo moja, maswali moja, nikikioroche bosio bwao mbekorocherioroche bosio bwao. Maana Zerubabeli akaambiwa, hiyo milima unayoiona mbele inaenda kuondoka. Zerubabeli, nimekuja nikutabiria mtu wa Mungu, huenda kuna milima umeiona mbele zako, mingine ambayo imetesa maisha yako. Wewe ndiye Zerubabeli ninayekunenea. Huenda ni milima ya magonjwa, huenda ni milima ya mateso, huenda ni milima ya mahangaiko. Nimekuja ninene na mtu wa Mungu, nikwambie bado neema ya Bwana ya kwamba inatosha. Na Bwana akamuuliza Zerubabeli, ni kichoro cha bosi wao? Na mimi nimekuja nikuulize mpendwa, ni nini unayoona mbele zako? Ni nini unayoiona mbele zako? Neema ya Bwana inatutembelea. Ninasema neema ya Bwana inatutembelea. Uwezo wa Bwana unatembea katika maisha ya mtu mahali hapa. Huenda mambo ni mazito, lakini nimekubebea neema ya Bwana. Nimekuja nikutangazie ya kwamba Bwana anaweza. Nyasaye nkonyarae tobase gokwa omoyo oyo minto tegerera, atokwa omoyo oyo minto tegerera. Amang'ana nabara bamarito nonye nase nyumba yabo, amang'ana nabara bamabe ase nyumba yabo tegerera. Nyasaye nigaokwana igo akamuboria Zerubabeli, Zerubabeli ni kioro cha bosi mwao. Zerubabeli agateba aindoche negetunondo cha bosi mwane ekigotanyare korwa ategerera oyo mintone ebinto bire bosi bwabo ebioroche ng'ambe konyara korwa nachire neema ya Yesu ngotebi nkonyarekanere ebituno nkoru birororo emechando nkoru erororo amarwaire nkoru arororo ekwarerira seke getambe amang'ana abeire amarito aseke getambe upenda gwakane gwaseke getambe lakini nachire nering'ana ria Nyasaye okoretera ogosemeri nokoreri Nyasaye nigagoteba igo omonto Nyasaye nonya amang'ana abeire bobe nonya amang'ana asarekire egena tatore moyo nonya amang'ana abeire bobe. Huenda wanakupiga vita, huenda wamekuinukia, huenda mambo yameharibika. Nimekubebea neema ya Bwana, nikwambia kwamba Bwana anatenda, nikwambia kwamba Bwana anatenda.
Mambo yanaweza kuwa mazito. Semeria Nyasaye, semeria Nyasaye, semeria Nyasaye, semeria Nyasaye. Nabera yabere kuna yabere. Semeria Nyasaye, wewe twale semeria Nyasaye. Amang'ana bara barmarito. Semeria Nyasaye. Uenda kabisa babo babere bobe boso babo. Semeria Nyasaye. Abande bagateba ima nokuomba kutaraera. Semeria Nyasaye, semeria Nyasaye. Nonya nyomba mwao semeria Nyasaye, semeria Nyasaye. Amang'ana beira mabe semeria Nyasaye. Amarwaire abuchira semeria Nyasaye, semeria Nyasaye. Zerubabeli uchiruche busiwa. Zerubabeli, ni nini unaona mbele zako? Mambo yanaweza kuwa yamekataa, lakini tell you, mtu wa Mungu, huenda mahali umefika umekosa tumaini, huenda mahali umefika, angalia Mungu akanena pamoja na mtu wake ambaye anaitwa Ezekieli katika kitabu cha Ezekieli 37, akamuuliza Ezekieli, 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 nini ndio unachoona mbele zako? Naye Ezekieli akasema, ninaona mifupa mikavu, ninaona mifupa mikavu isiyokuwa na tumaini. Nimekuja ninene na wewe Ezekieli majira yale. Baba akamuuliza Ezekieli, unaamini mifupa hii inaweza kuwa jeshi kubwa? Akamwambia, Baba, sijui, wewe ndiye ambaye unayejua. Kuna vitu unaviona kwa maisha yako, unaulizwa ya kwamba unaamini zinaweza badilika, huenda ujue vile zinaweza badilika, lakini nimekuja ninene na wewe ambayo unayenisikia, mifupa mikavu inaweza kuwa jeshi mara tena. Ninasema mifupa mikavu inaweza kuwa jeshi, mifupa mikavu inaweza kuwa tumaini, mifupa mikavu inaweza leta tumaini, mifupa mikavu inaweza kuwa tumaini. Ndoa yako inaweza kuwa ni mifupa mikavu inaleta tumaini. Maisha yako mpendwa yanaweza kuwa mifupa mikavu inanena tumaini. Mifupa mikavu hiyo inaweza kuwa jeshi mara tena. Zunguka, mpatie mtu high five, mwambie nina tumaini la kufufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ogosemberi nkoro omonto Nyasaye akabori Zerubabeli nikioroche motuo agateba ndoche bitunwa ekero omonto Nyasaye Ezekieli akobori Ezekieli nikioroche agateba nigo ndoche amauga amauga atabwati moyo agatebigwa tegerera Ezekieli okonyarekana nkoro amauga aya abe moyo agateba Nyasaye ntitimanyete nayo manyete tegerera ebintu mbire tutamanyete mbona birabe lakini nimeleta tumaini. Uende kero kuigeria formula teiyo, uende kero kuigeria pesa nchiyo, uende kero kuigeria njera teiyo. Nachire ntebe nayo moto Nyasaye nkoretera wasemi kwa bene waigwe ring'ana ria Nyasaye tegerera. Inawezekana wewe ndiye ile mifupa mikavu ambayo inayonenewa. Sikia mpendwa, inawezekana hali yako ndiyo mifupa mikavu ambayo inayonenea. Inawezekana njia yako ndiyo mifupa mikavu. Nimekuja nitabiri neema ya Bwana, licha ya kwamba kuna kukaukiwa, lakini kuna neema ya Bwana. Mambo yanaweza kauka, lakini kuna neema ya Bwana. Mambo yanaweza kuwa mazito, lakini neema ya Bwana inatosha. Mambo yanaweza kataa, lakini neema ya Bwana inasema, neema ya Bwana inasema, neema ya Bwana katika maisha yako, neema ya Jehova. Mambo yanaweza kuwa mazito, lakini Bwana anatawala. Mambo yanaweza kuwa mazito. Akaambiwa Zerubabeli, ni nini unachoona mbele yako? Akasema, ninaona mifupa ambayo ni mikavu. Nimekuja nikunenea, maisha yako ni yanenea, uhai wako ni unenea. Mambo yamekuwa mazito, lakini nimekuja ninene, nitabiri neema ya Bwana. Anga yako inaweza kuwa imekataa, lakini nimekuja kama nabii wa Bwana niseme na maisha yako. Hali yako inaweza kuwa nzito, lakini amini ya Bwana. Ninasema amini ya Bwana na katika milima na mabonde, amini ya Bwana mpendwa. Anga inaweza kuwa imekataa, lakini amini ya Bwana. Mambo yanaweza kuwa mazito, Lakini ameni ya Bwana, inawezekana umekufa moyo, lakini nimekuja nikuambie ukajitie moyo mara tena, usonge mbele mpendwa, ujitie moyo tena, usonge mbele mpendwa. Mambo yanaweza kataa, lakini jitie moyo, uchukue hatua mbele, useme Bwana, niko mahali hapa na ninatamani nione neema yako. Ninaomba revival ishuke kwa maisha yako. Ninasema ninaomba revival ishuke kwa maisha yako. Ninaomba ufufuliwe mahali umezikwa. Kuna watu wamezikwa na adui, wengine wakazikwa wakasahaulika. Nimekuja ninene na wewe mpendwa, huenda watu wa nyumba yenu walikuzika wakasahau, wakasahau na maneno yako, wakasahau na historia yako. Nimekuja ninene na wewe, sikiliza mpendwa, huenda watu wa nyumba yenu walikuzika wakasema hakuna tumaini la tena la kufufuka, lakini ninataka usikie katika kitabu cha Yohana sura ya 11 neno linasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro alitoka kwa kijiji cha kina Mary. Neno linasema ya kwamba huyu Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Hata na baada ya hiyo, neno linasema ya kwamba Lazaro akawa mgonjwa, akagonjeka, akafa, na habari ikamfikia Yesu, ikamuuliza Yesu, Yesu njoo, maana yule unayempenda amegonjeka, njoo ya kwamba upate kumuona. Lakini neno linasema Yesu akachelewa, Yesu akachelewa kidogo, na Lazaro akakufa. Hata baada ya kukufa akazikwa, na neno linasema ya kwamba baada ya siku 4 Yesu anakuja mara pale, anafika anapata ya kwamba Lazaro ameshazikwa, amewekwa kaburini na jiwe limewekwa, maneno yake yamesahaulika. Na neno linasema ya kwamba Yesu akafika mara pale. Alipofika mara pale, Maria alipomuona akalia, akamwambia Yesu, mwenye ndili Yesu kuwarengega kanga Lazaro mingo takweti takweti.
Igwa abantu ba Nyasaye. Igwa abantu ba Nyasaye.
Mary akarera akamubuli Yesu, mwenye ndili Yesu kuwarengega konangu mwana ominto takwete kananga Lazaro takwete. Akamurera Yesu akamutebia onye ndiri Yesu kwarengega kananga mang'ana tasaregetie namni onye ndiri Yesu kwarengega kanga twige tikomotindeka Lazaro, lakini akamatenga nonye mbono nimbwate ogosemeria okomo ng'akerorega amang'ana goika chenchia nachire ngotebia oyo mintone ekere Yesu asoire ase amang'ana tarikoba buna arenge ekere Yesu asoire ase nyomba yabo obogima bwabo mbokoba buna bwarenge ekere Yesu asoire ase obogima bwabo Nyasaye niga akochenchia obogima bw'omonto bwachenchia kegima bari bachaire basetwe bari batarochi mugento barorokana egento ainaye nachire ngotebia omonto Nyasaye ategerera ring'ana eri Nyasaye atumire ase eng'encho y'obogima bwabo nonye ase eng'encho y'amagoroba ya bono ebinto nabo birasareke buna biasarekire nakorende egena Nyasaye nabo agobichenchia ebinto nabo birabe ebinto buna biabeire Tata niga agochenchia nigo ngoteba Nyasaye niga agochenchia ebinto obogima bw'omonto nabo bogochenchia ekere bore ime ya Yesu nigo bogokoreka obuya ekere bore ime ya Yesu nigo bogochenchia kegima ekere bore ime ya Yesu tokonyorwa ekere bore ime ya Yesu tokonyorwa. Lazaro agatindekwa ekere Lazaro atindekirwe amatuko aerire ane bebire amang'ana a Lazaro efaili ya Lazaro yasikirwe amang'ana a Lazaro aerire ng'akonye omonto onde narure gocha nigo arenge gocha koreta pole akenigo omonto Nyasaye ekere Yesu achete tegerera abanto ba Nyasaye ekere Yesu achete tacheti arere buna abande bare korera hakukuja alie kama vile wengine walivyokuwa wanalia. Wakati Yesu ameingia, akauliza Mary, nionyeshe mahali wamemuweka. Agateba ng'orokia ase bamotindegete. Ekere Yesu atebire ng'orokia, Mary akamotebia Yesu, amatuko aerire ane omonto oyo goika bono otiokire njira teiyo oragende asare ase eng'encho amatuko aerire ane naende okorire ki otiokire.
Agateba, ng'orokie ase mwamobegete, nabo ekonyarekana otiokire lakini ng'orokie, nabo ekonyarekana mwamwibire lakini ng'orokie, ng'orokie ase mwamobegete. Nering'ana rigoteba iga, Yeso agaika ase aria, agateba iga, rusia rigena eri ribekire ase egesieri ki'embeera eye, rikarusigwa rigena riria, akarua akarangeria agateba, Lazaro, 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 Lazaro agasoka isiko. Nachire ngotebia omonto o Nyasae, ntagete ontegerere. Licha ya kwamba walisema Lazaro amenuka, Yesu hakutii maneno yao. Huenda maisha yako yamenuka, huenda maisha yako yamenuka. Watu wengine wamekataa kukufika karibu. Huenda ndoa yako imenuka, huenda watoto wenu wamenuka, huenda afya yako imenuka, lakini Yesu ambaye asiona wala kusikiza harufu anasema nionyeshe mahali uko. Amarwaire naro abanto barwarete, abande bagundire batwekire, aye naye Yesu akorigia nonye kwagundire gwatwekire, ebinto biasarekire ase obogima bwabo, amang'ana y'enyomba arabeire bobe, abana babo babeire abarebi gwonchokera, amang'ana asarekire, okabarera bare buya, baikire igoro basarekire. Ategerera omwancho o Nyasae, nachire nkorangeria ring'ana eri, ngotebi tokwa moyo, Nyasae moyo are, agateba ng'oroki ase mwabeka Lazaro, nonye ebinto biasarekire, nonye ogundire ng'oroki, akoorokigwa ase Lazaro, akarangeria Lazaro, agateba Lazaro, Lazaro, asoka isiko, omonto narontegererete, efaili yago yasigetwe kare n'abanto b'enyomba yaino, omonto narontegererete, abanto b'enyomba yaino bakwebire, lakini nachire nkoretera ogosemeria, nkotebia ng'a nonye okwebwa kwabeire, Nyasaye ong'inyoire, ong'inyoire Nyasaye, ngoteba ong'inyoire.
Nyasaye ng'inyore. Inyore Omonene
bw'emeganda. Tiga Nyasaye akoinyore omonto, tiga Nyasaye akoinyore. Mang'ana nabo arabe amarito ase obogima bwao, lakini ogosaba kwane nkoriga Nyasaye akoinyore, ainyore amariga ago, okorera kwarerire botuko bogakia. Wacha Bwana akumbuke machozi yako, akumbuke mateso na mapito yako. Nimekuja nikutangazie, wacha Bwana akukumbuke. Ninasema wacha Bwana akukumbuke. Ng'era omonto, ambia mtu wifi, pea mtu wifi, mwambie vumilia, mambo itakuwa mzuri. Sikiliza.
Akango, akango, akango mwina, akango mwina, iye. Ong'inyoire, Omonene one, ombekire, naremire, ong'inyoire.